Leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Kwa sababu kuna hawa wenzetu tunaofanyia kazi hawa, akikuona online tu ndo anakumbuka kwamba ni nini akijafanyika. Umeona, yani mtu mwingine hapendi kumuona mfanyakazi wake yuko online, yuko online. Yani akikuchungulia tu akikukuta upo online ndo anaanza kupata visababu na visa vyake vya kukutuma tuma, labda kafanye kitu fulani, kafanye kitu fulani, na muda huo wewe ndo umeingia tu, lakini yeye anakaza kukuchungulia umeingia online saa ngapi, umetoka saa ngapi. Sasa my dear, kitu cha kufanya ni kama hutaki bosi wako aone kama umeingia online saa ngapi na umetoka saa ngapi. Yani ukiwa online yeye hajui, ukiwa umetoka yeye hajui umeingia na umetoka vipi, na yani hivyo unakuja tu hapa. Ukisha kuja hapa unabonyeza kwenye hivi vidoti vitatu upande wa simu yako hapa kwenye WhatsApp kuna upande wa nanili hapa, unakuja hapa kwenye setting. Ukikuja hapa kwenye setting unakuja kwenye hii privacy hapa. Ukikuja hapo utaona hapa juu wamekuandikia last seen and online. Sasa hapa kwenye hii last seen ndio unakuja kubonyeza hapo, una click, utaona hapa. Mimi unaona hapa mimi wameniandikia everyone. Hapa kuna everyone, kuna my contact, kuna my contact accept, kuna nobody. So sasa wewe, mimi hapa, mimi wa kwangu anaona kila kitu kinachofanyika hapa anaona. Yaani mimi nikiwa online ananiona, nikitoka anaona kwamba mimi nimetoka saa ngapi. Ehe. Sasa wewe ambaye hutaki madamu wako ajue kwamba umeingia online na umetoka saa ngapi, unakuja hapa. Utakliki hapo. Sasa ukisha kliki hapo, yeye anakuwa haoni kabisa, haoni kama umeingia wala umetoka. Yaani wewe unakuwa ukiingia online hajui kabisa, yani hivyo tu.